Hivi. Oh, kumbe una nguvu hivi Yesu, unatisha hivi Yesu, Bwana Yesu, kumbe
Unatisha hii, kumbe una nguvu hii, Yesu, unatisha hii, Yesu, Yesu.
oh, Yesu wangu, kumbe
Unatisha hii,
Yesu, kumbe
una nguvu hii, Yesu, unatisha hivi, Yesu, Yesu.
ah, Bwana wangu, kumbe
Unatisha hii,
Bwana, kumbe
una nguvu hii, Yesu, unatisha hii, Yesu, Yesu.
oh, Yesu, kumbe unaponya hivi, kumbe unafungua hivi, Yesu, unatisha hivi, Yesu, Yesu, kumbe unasamehe hivi, kumbe una huruma hivi, Yesu, unatisha hivi, Yesu, Bwana wangu, kumbe
Unatisha hii,
kumbe
una nguvu hii, Yesu, unatisha hii, Yesu,
oh Yesu, tena kumbe
unatisha hii,
Yesu, kumbe
una nguvu hii,
Yesu,
Bwana unatisha hii,
Yesu, sema tena kumbe
unatisha hii,
Yesu, kumbe
una nguvu hii, Yesu, unatisha hii, Yesu, Yesu.
oh Ile vigelegele sasa.
Jamani, vigelegele viko wapi? Twende sasa. Wapi vigelegele? Kumbe unatisha hii,
Unatisha hii,
kumbe una nguvu hii,
una nguvu hii,
wewe Yesu,
unatisha hii,
wewe Yesu. Haleluya.
Amen.
Jamani, Mungu anasifiwa na watu waliosimama, sio waliokaa chini. Kama unajua umekaa chini, hebu simama tu. Kuna mtu anaitwa Daudi, alikuwa ni mfalme, alikuwa na pesa, alikuwa na mali, alikuwa na kila kitu, lakini alisimama akamchezea Bwana hadi nguo zikadondoka. Haleluya! Kama unajijua una nguvu na unaweza kusimama, hebu simama tumsifu Bwana pamoja. Haleluya! Wangapi na amani? Twende sasa. Kumbe unatisha,
Unatisha hii,
kumbe una nguvu Bwana.
una nguvu hii, Yesu, unatisha hii, Yesu,
Wewe Yesu, Na. Twende hapa. Kumbe unatisha hii,
unatisha hii,
kumbe una nguvu Wewe Yesu, Yesu.
una nguvu unatisha hii,
Na. Kumbe unatisha hii,
unatisha hii,
kumbe una nguvu Bwana.
una nguvu hii,
Wewe Yesu.
unatisha hii,
Hebu njoni wote hapa, wote, wote, wote. Njoni, twende, twende, twende. Njoni tusimame hapa wote. Hebu nyosha mkono wako namna hii. Tuondoke mbele. Fuateni tu maelekezo kidogo. Tunyoshe mkono namna hii. Ukinyosha mkono mfuko, chukua uje nao. 1, 2, 3, twende. Chukua uje naye. Haya. Mchukue tu uje naye. Wewe. Twende, twende, twende. Mama usikatae, njoo ucheze kwa Bwana. Haya. Twende. 1, 2.
Laweza, laweza. Yesu jina, jina liwezalo, laweza, laweza. Kuna jina, jina liwezalo, laweza. Shika maneno, laweza. Yesu jina, jina liwezalo, laweza. Tusikie sasa, laweza. Kuna jina. Ongezeni kidogo sauti. Laweza. Yesu jina. Wanyakyusa nasikia mnaimba sana. Laweza. Kuna jina. Laweza. Laweza. Yesu jina. Twende wote sasa. Kuna jina.
Jina liweza,
Jina. Laweza.
laweza, Yesu jina, jina liweza,
Yesu jina. Yesu jina. Laweza.
laweza, jina, jina liweza, laweza, laweza, Yesu jina, jina liweza, laweza, laweza.
Kuna jina. Laweza. Laweza. Yesu jina. Yesu jina. Laweza. Laweza. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3. Twende tena. 1, 2, 3. Hai. Twende tena. Hop. Umeelewa? 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3, 3. Kumbe unatisha.
Unatisha
Ay, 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 ay.
kumbe kuna nguvu Yesu, unatisha Yesu, Yesu.
Yeah. Yeah. Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji. Ee Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
mtukufu,
Katika utakatifu, mwenye kuogopa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
mwenye kuogopa, ulio bahari wote wakazama risasi ndani ya maji. Ee Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
wewe ni nani? Wewe mtukufu,
Katika utakatifu, mwenye kuogopa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
mwenye kuogopa, ulio bahari ikafunikiza, wote wakazama risasi, uinuliwe, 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 wewe Baba, uinuliwe, uinuliwe, Yesu wewe, chukua kitambaa, uinuliwe, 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 wewe Baba.
Uinuliwe Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe wema.
Hebu inua kitambaa chako namna hii, weka tu namna hii, usitikise wala nini. Ay, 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 ay. 1, 2, 3. 3. Ay, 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 ay. 3. Yesu uinuliwe juu ya miungu yote. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Haleluya.
Haleluya! Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi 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 mengi. Hebu mtukuze mfalme wa amani. Hebu mshangilie Bwana wa mabwana. Vigelegele vya Wanyakyusa sijasikia. Miruzi kwa Wanyakyusa sijasikia. Hebu mshangilie Bwana. Haleluya! Amen. Haleluya. Basi tunawakaribisha watumishi wa Mungu kwaya ya Rehoboth ili waweze kumsifu Mungu. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya hao watumishi wa Bwana. Haleluya. Wakati huo Patrick utajiandaa. Endelea kumshangilia tu Bwana. Endelea kumtukuza Bwana. Haleluya. Hatupoi. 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 Wapi vigelegele vya Wanyakyusa? Wapi makofi? Wapi shangwe kwa Yesu? Haleluya! Mshangilie tu Bwana kwa kimenge. Hebu mshangilie tu Bwana wa mabwana. Hebu mtukuze mfalme wa wafalme. Hebu mshangilie Bwana wa mabwana. Yeye peke yake ndiye anayestahili kutukuzwa. Yeye peke yake ndiye anayestahili kuinuliwa. Peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa. Hebu mshangilie Bwana wa mabwana. Haleluya! Wanaimba hao, wanacheza hao. Hebu makofi kwao.
Ukutwangilaga munjila, ukutwangilaga munjila mwe, ukutwangilaga munjila mwe, ukutwangilaga munjila, ukutwangilaga munjila mwe, ukutwangilaga munjila mwe, tukwimbaga isitepu, tukwimbaga isitepu, tukwimbaga isitepu, tukwimbaga isitepu, tukumagaga isitepu mwe, tukumagaga isitepu, tukumagaga isitepu, tukukomagaga makofi mwe, tukukomagaga makofi, tukukomagaga makofi, tukukomagaga makofi mwe, tukukomagaga makofi,
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Wanyakyusa wanaimba wanamtukuza Mungu, basi ni wakati mzuri kabisa wa kumtolea Mungu matoleo. Haleluya! Hebu mshangilie Bwana. Haleluya!
Umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Yesu umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Bwana wangu, uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Mwambie ameinuliwa. Mwambie kwa kumaanisha kabisa. Uumbaji, mwambie tena ameinuliwa. Hakuna kama wewe Yesu, wewe Bwana uko juu sana, Mwenye neema na rehema kama wewe. Acha tukuabudu Bwana. Tumia maneno yako mwenyewe kumwadhimisha. Alituumba tumwabudu, hakuna mwingine kama huyu, hakuna mwingine anayestahili ibada yetu.
Unastahili,
Yesu, tunatambua hakuna mwingine kama wewe.
unastahili, unastahili utukufu, heshima unastahili wewe, unastahili.
Wewe upo tu peke yako, umejivika utukufu, umejivika heshima, umejivika adhama, uweza na nguvu ni zako.
Hakika Bwana unastahili. Umeinuliwa juu Jehova, umeinuliwa juu Mfalme, umeinuliwa juu mwenye umeinuliwa juu mwenye huruma na rehema, umeinuliwa juu Jehova.
Muumbaji
Bwana Bwana
Mfalme wa wafalme, uko juu.
Umeinuliwa Baba Yesu mwema, umeinuliwa Jehova, umeinuliwa unayekujali, umeinuliwa unayetuwatia neema, umeinuliwa Jehova Shama. Wewe Bwana uliyetukusanya, wewe Bwana uliyetupenda, wewe Bwana ambaye hakika unatujali kila itwapo leo.
Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, usikae kimya.
Bwana wa majeshi muumbaji,
Mwabudu Bwana, anastahili ibada yetu.
I repeat your mighty glory, I am back in the wonder. I repeat the mighty glory.
Unayetupa uzima wewe, unayetulinda na kututunza, unayetulisha, unayetulisha.
I Baba mwema, Baba mwema, Ninakupenda Jehova Shammah, Jehova Nisi, ninakupenda Jehova Rafa, unastahili Bwana.
Muumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa. Muumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa. Sema muumbaji,
Watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa.
ukusifu
Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa.
Bwana muumbaji,
Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa.
mwambie tena muumbaji.
Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa.
Simama tu pale ulipo kwa miguu yako, simama tu, simama tu. Umeinuliwa juu, maji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Haleluya.
Umeinuliwa Hosana, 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 Hosana. Umeinuliwa Bwana wa mabwana, umeinuliwa mfalme wa wafalme. Sifa utukufu zote zinakurudia. Wewe ni mkuu sana, umejaa ukuu. Jina lako Yesu litukuzwe na mapenzi yako endelee kutimizwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa wema wako na kwa rehema zako. Bariki baba yule, bariki mama yule, bariki kijana yule, bariki dada yule, bariki watoto wale, ponya ee Bwana. Utukufu wote ni wako na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Nami ninaziamuru zile roho za uharibifu zote kwa jina la Yesu zitoweke na kukaa kimya popote zilipo kwa jina la Yesu. Utawala wako miliki nafsi, fikra za watu wako, wapate kukuabudu, wapate kusikia neno, wapate kukutukuza na waendelee kuponywa. E Bwana Baba yetu wa mbingu na nchi, mfalme mkuu, dhihirisha nguvu zako na uweza wako katika neno lako. Endelea kubariki, endelea kuponya, endelea kuinua. Wewe ni mkuu sana, umejaa ukuu na utukufu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu tufundishe, Roho Mtakatifu funulia watu wako, akili zetu zipate kuelewa na fahamu za watu wako zijazwe neno na ufunuo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amina. Tumshangilie Bwana wa mabwana. Mpe shangwe zuri Jehova. Haleluya, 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 wateule wa Yesu. Yesu anakupenda. Jina la Yesu litukuzwe. Basi karibu sana tena katika saa nzuri ya neno la Mungu. Tunamshukuru Mungu aliyetupa neema hii. Ni siku ya tatu, na niendelee kuomba sasa. Basi ukaweke utulivu, jitahidi sana kuheshimu neno la Mungu, hata kama utachelewa kwenye jambo fulani nyumbani, lakini ukamheshimu Mungu, Mungu atatengeneza hilo jambo huko nyumbani. Kwa hiyo jitahidi sana kwenye maisha yako popote, liheshimu neno la Mungu, usipende kuliachaacha au kuinuka inuka, liheshimu. Sio mimi ila Bwana mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Huduma hii nikukumbushe kwamba iko kwenye YouTube channel. Ukiandika jina Elimlinzi Mbise basi unalipata hiyo huduma, utaipata kwenye YouTube tangu Jumapili tulipoanza, iko kwenye YouTube tayari, na hizi nyingine zote zitaendelea. Kwa hiyo karibu kwenye YouTube hiyo channel, kwenye Facebook, kwenye TikTok na kwingine kote tu kwenye hiyo mitandao utaiona. Karibu sana na Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe. Mwambie jirani yako, kumbuka kusubscribe. Asante sana. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunamshukuru mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Anatupenda. Mwambie jirani yako Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anakupenda. Haleluya. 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 Yuko Bwana hapa na utaondoka na uzima, utaondoka na afya, utaondoka na baraka. Kwa hiyo endelea kuweka imani yako kwa Bwana Yesu. Yuko hapa naye atafanya jambo kwenye maisha yako. Amen. Yesu ni mwema kabisa. Tunaendelea kuona juu ya msalaba wa Kristo, damu iliyomwagika msalabani, damu iliyomwagika msalabani. Na nimeendelea kusema kwamba kuna mambo mengi hatujafahamu, kuna mambo mengi hatujafanikiwa, kuna mahali tumekwama ni kwa sababu ya kutokuelewa vizuri kazi ya msalaba, ni kwa sababu ya kutokuelewa vizuri juu ya damu ya Yesu ambayo ilimwagwa kwa ajili yetu, ambayo Bwana Yesu aliachilia kwa ajili ya maisha yetu. Kuna mahali tumeshindwa kuwa wamoja ni kwa sababu ya kutokuelewa juu ya msalaba. Na katika Efeso jana ametuonyesha kwamba damu ya Yesu imetuvuta kutoka mbali, imetuweka karibu. Damu ya Yesu imeondoa uadui kati ya wanadamu na Mungu, kati ya mtu na mtu. Damu ya Yesu imeondoa uadui. Damu ya Yesu imetuhamisha kutoka mbali na kutuweka karibu pamoja na Mungu. Damu ya Yesu imeleta madaraka, imeleta mamlaka, imeleta uweza. Damu ya Yesu imetutenga mbali na dhambi. Damu ya Yesu inatutenga mbali na umasikini na ufukara na ubaya wa kila namna. Haleluya!
Asifiwe Yesu. Tuendelee kuona neno la Mungu. Twende tuone maandiko matakatifu tena katika kitabu cha Wagalatia. Tutaiona sura ile ya 6. Tuiangazie sura ya 6 kitabu cha Wagalatia. Ukisoma kitabu cha Wagalatia, kitabu cha Wagalatia kinaelezea juu ya kanisa lilivyokuwa limeanza na watu wa Galatia jinsi walivyoendelea na nini kilikuja kutokea mbele. Kwa kitabu cha Wagalatia kinaeleza sura, picha ya kanisa. Na hata leo kitabu hiki kinaendelea kueleza mambo yaliyopo sasa katika kanisa. Inaeleza kanisa, watu walioanza katika roho lakini baadaye wakaenda katika mwili. Ukisoma Galatia sura ya kwanza na mstari wa 6 anasema hivi: nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Anastaajabu, ni mastaajabu mbele za Bwana watu ambao walimwamini wakaanza vizuri lakini wanageuka. Ukienda sura ya tatu anasema kuanzia mstari wa kwanza anasema, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu? Ukienda mstari wa tatu anasema, je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Baada ya kuanza katika roho mnataka sasa kukamilishwa katika mwili? Kwa hiyo ni picha, sura, mwenendo wa kanisa. Watu wa Galatia walianza. Sasa hatuongelei tu Galatia, tunaongelea Tanzania, tunaongelea dunia nzima, kanisa la ulimwengu wote. Namna watu walivyoanza, watu walioanza vizuri katika roho, wakatembea katika roho, wakaenda vizuri, wanamwamini Bwana Yesu, lakini walipofika hatua fulani wakachukua sura ya mwili, wakachukua mwendo wa mwili, wakachukua hatua za kimwili, wanakwenda katika mwili. Ndipo Roho wa Bwana anapeleka ujumbe huu. Mlianza katika roho, sasa mbona mnakwenda katika mwili? Mnataka kukamilishwa katika mwili. Ngoja niende sura ile ya 6 sasa. Haleluya, haleluya. Galatia sura ile ya 6 nitaanzia mstari wa 7. Sikiliza kwa makini kabisa. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Haleluya. Tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati tusipozimia roho. Haleluya. Utavuna kwa wakati usipozimia roho. Haleluya. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi tuwatendee watu wote, tuwatendee mema. Tena wanasema hasa wale waaminio. Mwambie jirani yako tenda mema. Mwambie mtendee jirani yako mema. Mwambie mtendee mwenye dhehebu mwenzako mema. Hata kama sio dhehebu lako, mtendee mema. Haleluya, haleluya. Nenda mstari wa 11. Anasema, tazameni ni kwa herufi gani kubwa nimewaandikia kwa mkono wangu mimi mwenyewe, wote watakao kuonekana ni wazuri kwa mambo ya mwili ndio wanaowashurutisha kutahiriwa, makusudi wasiudhiwe, makusudi wasiudhiwe kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Hilo tu. Kwa maana hata wao wenyewe waliotahiriwa hawaishiki sheria, bali wanataka ninyi mtahiriwe wapate kuona fahari katika miili yenu. 14. Lakini mimi hasha. Hebu sema hasha. Lakini mimi hasha. Hebu sema hasha. Nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu, na mimi kwa ulimwengu, na mimi kwa ulimwengu. Kwa sababu kutahiriwa si kitu, wala kutokutahiriwa, bali kiumbe kipya, bali kiumbe kipya. Kutahiriwa si kitu, wala kutokutahiriwa si kitu, bali kiumbe kipya.
Kanisa la sasa kwa sehemu kubwa, wengi wao walioanza katika roho wanakwenda katika mwili. Twende tuanze pale mwanzo, anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Tusidanganyike na usidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Anasema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Anasema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandaye kwa uharibifu atavuna uharibifu. Apandaye kwa uharibifu atavuna uharibifu. Apandaye kwa kiburi atavuna kiburi. Apandaye chuki atavuna chuki. Apandaye uongo atavuna uongo. Apandaye uchawi atavuna uchawi. Apandaye uasherati atavuna uasherati. Apandaye uzinzi atavuna uzinzi. Apandaye kwa mwili atavuna matendo ya mwili, atavuna uharibifu, atavuna uharibifu, kwa sababu mwili unatarajia kuvuna uharibifu, wala utarajie kuvuna uzima. Bali Roho wa Bwana, apandaye kwa Roho atavuna uzima, kwa sababu Roho wa Bwana ana uzima, ametuletea uzima. Roho wa Bwana ameleta uzima, wala si mauti, ametuletea uzima. Haleluya, ametuletea uzima na kweli. Haleluya. Tupande kwa Roho tupate kuvuna katika Roho. Ukipanda kwa Roho utavuna kwa Roho. Haleluya, haleluya. Yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili huo atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima milele. Anasema tena tusichoke kutenda mema, tena tusichoke kutenda mema. Anasema kwa sababu katika kutenda mema tutavuna kwa wakati tusipozimia. Haleluya. Hebu tushangilie kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Usichoke kutenda mema, usichoke kupanda mbegu njema, kwa sababu anasema katika kupanda mbegu njema utavuna kwa wakati usipozimia roho. Usizimie katika jina la Yesu, usizimie kwa sababu Bwana anasema katika Isaya pale kwenye 40 pale anasema wanaozimia, waliochoka atawatia nguvu, wanaomgoja atawatia nguvu. Usizimie rohoni, usizimie rohoni. Endelea kutenda mema, endelea kutenda sawasawa na mapenzi ya Bwana. Panda mbegu njema kila wakati. Wakikutendea mabaya, peleka mema. Haleluya. Kama madhehebu mengine wamekataa kuja kwenye mkutano huu, wao wakiandaa mkutano, mchungaji nafasi moja, namba wewe mstari wa mbele na washirika wote tunakwenda kwenye mkutano. Watu wote tumekuja, wasipokuja tunakwenda, wakikataa sisi tunakubali. Panda mema, panda mema. Asema tusipozimia tutavuna kwa wakati. Haleluya. Kijana, acha kuzimia, panda tu, endelea kutenda sawasawa na Roho wa Bwana anavyokuongoza, kwa sababu katika Roho tutavuna uzima. Haleluya. Hebu tupungiane mkono namna hii. Haleluya. Anasema tusichoke kutenda mema. Sasa anasema angalieni kwa herufi kali nawaandikia. Anasema wote watakao kuonekana ni wazuri kwa mambo ya mwili ndio wanaowashurutisha kutahiriwa kusudi wasiudhiwe kwa ajili ya msalaba, kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Hilo tu. Wanaotaka kwenda kwa mwili, wanaotaka kwenda kwa mwili ndio kanuni yao, ndivyo walivyo. Wanaotaka kwenda kwa mwili, anasema wanashurutisha wengine kuongozwa kufanya kuona fahari katika mwili. Watu ambao wanakwenda kwa mwili wanataka kuona mambo ya mwili, wana mashurutisho mengi, na ndicho kilichoingia kwenye kanisa sasa. Wako watumishi ambao hawaendi kwa roho na wanashurutisha watu kwenye mambo ya mwili mwili sana, lakini kwenye masuala ya rohoni wala hawashurutishi, wala hawalazimishi, wala hawafanyi kuwahimiza, lakini kwenye masuala ya mwilini wanahimizwa sana sana. Wewe ni shahidi, ushahidi uko hapa hapa. Kama askofu, kama mchungaji anajua kwamba kazi ndiyo Yesu aliyoiacha. Hii tunayoifanya hapa ndio kazi Yesu alifanya. Yesu alienda vijiji hadi vijiji, alihubiri huko na huko. Sasa mchungaji angewashurutisha washirika wake, nenda kwenye mkutano, nenda kwenye mkutano, nenda kwenye mkutano, nenda, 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 na mimi ninakwenda. Lakini si unaona hakuna aliyeshurutisha? Ni wachache, sio wengi. Hilo limeuma eh? Haujasema amina, limeuma.
Haleluya, haleluya. Anasema wanashurutisha kwenye mwili. Kuna mambo kanisani yanahimizwa kweli kweli, wanashurutisha kweli kweli, wamekazania kweli kweli. Kuna mambo fulani fulani wameshurutisha, lakini masuala ya rohoni, yale ambayo nasema neno la Mungu, habari njema za wokovu, yale mambo ambayo Yesu aliacha, watu wala washurutishwi. Wanasema wanataka kuona fahari katika miili yenu, wanataka kuona fahari katika mwili, wanataka kuona fahari katika mwili. Inawezekana hujanielewa. Wanataka kuona fahari katika mwili, wanataka kuona furaha, wanataka kuona kupendezwa katika hali ya mwili, wala si kupendezwa katika hali ya roho. Mungu anahitaji kuona tukipendeza katika roho, anahitaji kuona kwanza na pamoja tumempa nafasi. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Haleluya! Kanisa liko kwenye hali ya hatari sana, liko kwenye hali ya hatari sana, kwa sehemu, kwa sehemu, kwa sehemu liko kwenye hali ya hatari, kwamba masuala yale ya rohoni nikaona kwamba hayapewi kipaumbele, nikaona kwamba watu washurutishwe tena, nikaona kwamba hayapewi nafasi ya kwanza. Lakini mambo yanapewa nafasi ya kwanza ni yale mambo ya kawaida kawaida, yale mambo ya mwili mwilini, yale mambo ya pesa pesa, yale mambo ya michango michango, yale mambo ya kuvaavaa, yale mambo ya kupata gari nzuri nzuri. Yaani mambo haya ni mambo ya dunia, haya ni mambo ya mwilini. Kwanza Yesu anasema katika Mathayo 6:33, tafuteni kwanza ufalme na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Haleluya sana. Asifiwe Bwana Yesu. Haleluya. Ukitaka kujua tuna hali ambayo imeenda mahali pabaya, wewe angalia, kama si hapa, angalia mahali pengine kwenye mkutano. Kama madhehebu yamekusanyika kwa wingi, kila mmoja na cha kwake, amekupatia washirika wake, anakupatia ili wasiondoke, ili sadaka ziwe nyingi. Yaani kinacholindwa ni sadaka tu. Acha wanishukia wanaonishukia. Sadaka ndio zinalindwa. Ni sadaka wanalinda tu. Wanataka magari, wanataka nyumba nzuri. Bwana akujia hayo. Hayo tutazidishiwa. Kwanza tuhakikishe roho za watu, roho za watu. Haleluya. Haleluya. Asifiwe Yesu wa Nazareti aliye hai. Nirudi tena sasa kwa watu. Pia watu wanataka kujipendezesha katika mwili. Habari kama hizi tunazozihubiri hapa, wengine wanasikia watu wanasema, ah, hao si wanatafuta hela. Kama tunatafuta hela sasa, tumetoka kote tuliko kuja hapa tunatafuta hela. Hatutafuti hela hapa, tunatafuta roho za watu. Yesu aliyetuweka, tumeleta habari njema za kwake. Haleluya. Haleluya. Na hatutarajii kulipwa kitu. Hatutarajii kulipwa chochote. Amen. Ikitokea tunapokea, lakini hatujali na matarajio kwamba tunaenda kupokea fungu la hela. Mchungaji, uwe na amani kabisa. Hatuna matarajio hayo. Tuko shwari kabisa na Bwana anasimama mwenyewe. Haleluya. Anasema walianza katika roho, lakini sasa wanataka kutimizwa katika mwili. Hey, kanisa amka. Tumeenda kwenye hali ya hatari, tumeenda kwenye hali ya hatari. Watu hawajali. Karibu tu baba, usipite kwa uoga. Karibu mzee wangu. Karibu, usipite, usipite, hizi habari ni njema kwako. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Tusipite habari za Bwana kama hatuzioni. Hey, mambo ya mwili yamekamata. Wengine hapa sasa hivi nimeanza kuangalia saa kwamba wanataka kuwahi kwenye ng'ombe, kwenye mbuzi, kwenye shamba. Shikilia cha Bwana kwanza, usikimbilie mambo ya mwilini. Ya mwilini yapo tu, acha kukimbilia nyumbani. Wengine wanaogopa waume zao, wengine wake zao. Acha kupige, lakini umeshibisha rohoni na Bwana. Haleluya. Shikilia Bwana kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aha, anasema kwa maana hata wao wenyewe waliotahiriwa hawaishiki sheria. Yaani hata wenyewe bado hawawezi, bali wanataka ninyi mtahiriwe, wapate kuona fahari katika miili yenu, wapate kuona fahari katika miili yenu. Angalia mstari wa 14. Anasema lakini mimi, hebu sema lakini mimi, hasha, nisione fahari juu ya chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya.
Lakini mimi nisione fahari ya kitu kingine chochote, ila nikaione fahari kwa Bwana Yesu Kristo. Fahari yangu nikaione katika msalaba. Wengine leo wanaona fahari ni kujipamba, ni kujikoboa, ni kujipaka na kujipamba mwilini. Fahari ya wengine ni kuwa na magari mazuri. Fahari ya watumishi wengine ni kuona na gari nzuri pale kanisani, ni kuona kwamba ana pesa ya kutosha kanisani. Fahari ya mtumishi ni kuona watu wanaokoka. Fahari ya mtumishi wa Bwana ni kuona kanisa linaendelea. Fahari ya waliookoka ni kuona kwamba wamepambwa na kwa mapambo ya rohoni, sio kwa mapambo ya mwilini. Fahari ya wana wa Mungu ni kuona kwamba wanatembea katika ushirika wa Roho, wamejazwa Roho wa Bwana, wana nguvu za Roho, wakitembea wana nguvu za Roho, sio nguvu za mwili, sio mapesa mengi, sio magorofa, sio magari mazuri. Fahari yetu sio hiyo. Fahari yetu ni msalaba. Fahari yetu ni Bwana Yesu. Fahari yetu ni uzima. Fahari yetu ni wokovu. Fahari yetu ni maisha ya wokovu. Fahari yetu ni maisha ya utakatifu. Fahari yetu ni kuitwa mtakatifu, sio kuitwa mchafu. Haleluya. Kijana haleluya. Kijana haleluya. Wazee haleluya. Kuna fahari ya vijana wengine, nisikilize. Fahari ya vijana wengine ni kuona ana wachumba wengi. Ana mchumba mweupe, ana mchumba mweusi, ana mchumba mwenye maji ya kunde, sijui na mwingine maji ya bluu, sijui maji ya ndani. Yaani ana wachumba kibao. Hiyo ndio fahari ya kijana. Fahari ya kijana wa Yesu ni kuona yuko ndani ya Yesu, anatembea na Yesu, anahubiri Injili, anamwimbia Bwana, yuko ndani ya Yesu, amekaa ndani ya Yesu, anamtukuza Bwana Yesu, anatembea na nguvu za Roho Mtakatifu. Hii ndiyo fahari ya kijana aliye katika Yesu Kristo. Sio fahari ya kuwa na wachumba wengi, sio fahari ya kujipamba pamba, sio fahari ya kuwa na uzinzi na uasherati, sio fahari ya kuwa na uchafu wa dunia. Dunia itakuacha, neno litasimama. Neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Haleluya! Neno peke yake lasimama, mambo mengine yatapita. Anasema lakini mimi fahari yangu ni kujiona katika msalaba. Ukijitazama ujione katika msalaba. Ukijitazama ujione damu ya Yesu imekufunika, damu ya Yesu imekulinda, damu ya Yesu ndiyo inakutakasa. Haleluya! Jamani, inaeleweka? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini mimi fahari yangu sio kujiona katika mambo ya dunia, sio kujiona katika mambo ya dunia ulimwengu, ni kujiona katika msalaba, ni kujiona katika Yesu. Yesu ndani yangu, nami ndani ya Yesu. Yesu ndani yangu, nami ndani ya Yesu. Mimi ndani ya Yesu na Yesu ndani yangu. Tembea na Yesu, usitembee na dunia. Tembea na Yesu, usitembee na dunia. Tembea na Yesu, usitembee na watu. Tembea na Yesu, usitembee na vitu vya dunia. Usivalishe dunia, valisha ya kimbingu kwanza. Muulize jirani yako, unalo vazi? Muulize, unalo vazi la kwenda? Vazi. Bwana anataka watu watuone tuna vazi la kuendea, vazi la utakatifu, vazi la bibi harusi. Yeye ni bwana harusi. Haleluya kanisa, haleluya wateule. Lakini mimi fahari yangu ni kuona kwamba Kristo iko ndani yangu. Fahari yako ikawa ni kuona Yesu amekujaza. Fahari yako ikawa ni kuona Yesu iko pamoja na wewe. Fahari yako ikawa ni kwamba Yesu anatembea na wewe. Unatembea na Yesu na Yesu iko pamoja na wewe. Sio kwamba unatembea na dunia. Nataka nikusogelee ili unisikie vizuri, unielewe vizuri. Fahari yako isiyo ni kujiona kwenye kioo kwamba umeng'aa. Hebu kajione kwenye kioo cha Roho Bwana kwamba unang'aa katika Bwana. Usijione katika dunia. Uso wako uonekane katika Bwana, unang'aa, unapendeza katika Bwana, umechanua katika Bwana, unatembea na nguvu za Bwana. Hautembei na nguvu za uchawi wala za uganga wala za kiburi wala za jeuri wala za usura, bali furaha ya Bwana na nguvu za Bwana. Haleluya, haleluya. Hey! Wengine fahari yao walikuwa na mapombe, makreti ya bia hapo, alafu watu wanakunywa. Hiyo ndio fahari yake. Huo ni ujinga, huo ni ushetani. Fahari yako ni kujiona unatembea na Biblia, unakwenda kanisani, ni kujiona unatembea na nguvu za Mungu kila wakati, shambani, kwenye biashara, kila mahali unatembea na nguvu za Roho Bwana. Haleluya, haleluya vijana, haleluya.
Fahari yako wewe ni Yesu kijana. Fahari yako wewe ni Yesu kijana. Fahari yetu ni msalaba wa Kristo. Muulize jirani yako, umemsikia mtumishi? Muulize umemwelewa mtumishi? Haleluya, umenielewa? Umenielewa? Dada, fahari yako sio weupe, wala sio maji ya kunde, wala maji ya buluu, wala ya kijani. Fahari yako ni kuonekana katika mng'ao wa Bwana Yesu, mng'ao wa kimbingu. Umevaa vazi ambalo Bwana akisha leo unanyakuliwa, unakwenda na Bwana, una uhakika wa kwenda. Hakikisha vazi lako liko sawasawa. Haleluya! Walianza katika roho, sasa wanatimizwa katika mwili. Kataa kuongozwa na mwili, kataa kutawaliwa na mwili. Kubali Roho Bwana akujaze, kubali Roho Bwana akuongoze, kubali kutembea katika mapenzi ya Bwana. Usitembee katika mapenzi ya mwili, usitembee katika mapenzi ya mwili, usitembee katika mapenzi ya dunia. Tembea katika mapenzi ya Bwana. Tembea Kitumba, tembea katika mapenzi ya Bwana. Mbeya, Tanzania, tembea katika mapenzi ya Bwana, sio katika mapenzi ya dunia, bali katika mapenzi ya Bwana. Usiongozwe na dunia, ongozwa na Roho Bwana. Usiongozwe na mwili, ongozwa na Roho wa Bwana. Haleluya! Hebu tupungiane mkono kwa amani ya Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Wengine fahari yao ni uchawi, wengine fahari yao ni uganga, wengine fahari yao ni pombe, wengine fahari yao ni kupiga wake zao. Fahari yao ni kuona kwamba ana nguvu kwa mke wake au anampiga mume wake. Kuna watu wanapiga waume zao. Hebu tuangaliane vizuri, hamko hapa mnaopiga waume zenu. Haleluya, haleluya. Yaani fahari yake ni kuonekana anapigana. Fahari yako ionekane wewe ni katika upendo wa Yesu, katika amani ya Bwana Yesu, katika utakatifu na kweli. Hiyo ndio fahari yetu wateule, hiyo ndio fahari yetu. Haleluya! Hebu mshangilie Jehova aliye hai. Haleluya, haleluya, asifiwe Yesu. Fahari yetu ni kutuona tuonekane katika njia ya Bwana, tunatembea pamoja na Bwana, tuko nyumbani mwa Bwana kila siku. Anasema katika Zaburi, anasemaje? Anasema kwamba lakini mimi, anasema nione siku zote nimekaa nyumbani mwa Bwana, nione niko nyumbani mwa Bwana siku zote, niko nyumbani mwa Bwana. Kaa nyumbani mwa Bwana kijana, usitoke nyumbani mwa Bwana. Kaa nyumbani mwa Bwana dada, kaa nyumbani mwa Bwana kijana, kaa nyumbani mwa Bwana dada, baba, kaa nyumbani mwa Yesu, usitoke nyumbani mwa Bwana. Njoo kwa Yesu. Haleluya, haleluya tena, ahimidiwe Jehova aliye hai. Fahari yako ni nini? Mtikise jirani muulize, fahari yako ni nini? Mtikise tena mwambie fahari yako ni nini? Mtikise tena mwambie fahari yako ni nini? Jamani, maisha ya kifahari yako kwa Bwana. Tukimtanguliza Bwana kwanza, na hiyo vingine atavileta, na hiyo vingine atavileta. Tumtangulize Bwana kwanza, atakupa maisha ya kifahari. Nafsi yako itajaa nguvu, itajaa upendo, itajaa ushindi katika jina la Yesu. Chapia Yesu makofi ya shangwe tu. Chapia Yesu makofi ya shangwe. Fahari yangu mimi ni kuona nahubiri Injili. Fahari yangu mimi ni kuona nakwenda vijiji kwa vijiji, hata sio mjini tu. Vijiji kwa vijiji. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Lakini mimi fahari yangu ni kuona niko katika Yesu. Anasema si katika kitu kingine chochote, ila fahari yangu ni katika msalaba. Katika msalaba huzuni zinaondolewa, maombolezo yanaondolewa. Oh, kila kitu katika msalaba wa Yesu vyote vinashindwa, nasi tunapata ushindi. Ushindi wetu ni katika msalaba wa Yesu Kristo. Haleluya jamani, ushindi wetu ni katika Yesu Kristo. Ni katika Yesu Kristo. Anasema kwa sababu kutahiriwa si kitu wala kutokutahiriwa. Tuachane na habari za madhehebu madhehebu, tuachane na habari za mambo mengine mengine. Ndio anachosema kutahiriwa si kitu na kutahiriwa, kutokutahiriwa na kutahiriwa si kitu, ila kitu ni nini? Muulize jirani yako kitu ni kipi? Haleluya, haleluya. Anasema bali kitu ni hiki, ni kiumbe kipya. Mtu aonekane kwa kiumbe kipya katika Bwana Yesu. Katika dunia tunayoishi, onekana kwa kiumbe kipya, mtu mpya ndani ya Kristo, mtu mpya ndani ya Yesu Bwana.
Tuitazame madhabahu. Jambo ni kuwa kiumbe kipya katika Bwana. Nafsi yako, rohoni mwako, fahamu zako ziwe katika upya wa Bwana Yesu. Utembee katika upya wa Bwana Yesu. Tusitembee katika ukale tena, tusitembee tena katika uzamani, tusitembee tena kama waliofanya mababu, tusiishi tena katika uovu, tusiishi tena katika giza, tusiishi tena kwenye chuki, tusiishi kwenye chuki tena. Acha chuki. Chuki ni kazi ya shetani, ni roho ya shetani. Kataa chuki, kataa matengano, kataa magomvi, kataa mafarakano. Katika msalaba damu ya Yesu imetuondolea mafarakano, imetuondolea ubaguzi. Hatuwezi kubaguana wa Tanzania, hatuwezi kubaguana wa Kristo. Acha kubagua Mkristo mwenzako. Ajidhani yako amesimama, angalia asije akaanguka. Nataka nikwambie wale waliokuwa wamekuwa wa kwanza kwenye moto wa wokovu, ulokole, leo wamekuwa namba ya mwisho, alafu wengine wamekuwa namba moja. Unaweza usinielewe, lakini ukichunguza utanielewa. Utanielewa. Na ndio kile anachokisema hapa. Yesu asifiwe. Angalia wewe uliyekuwa wa kwanza usije ukawa wa mwisho. Usije ukawa wa mwisho, ukawe wa kwanza hivyo hivyo. Endelea mbele, usirudi nyuma. Ng'ang'ana na Yesu, shikilia imani katika jina la Yesu, wala usirudi nyuma. Tembea mbele, nenda mbele. Mwambie jirani yako nenda mbele, mwambie usirudi nyuma. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Anamalizia kwa kusema, tangu sasa mtu asinitaabishe, maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Haleluya. Tangu sasa mtu asikutaabishe, dunia isikutaabishe, chochote kikutaabishe, kisikufungefunge, bali sasa jaza Roho wa Bwana, nenda na Roho wa Bwana, chapa za Bwana ziwe katika nafsi yako, chapa za Bwana ziwe katika uso wako, chapa za Bwana ziwe katika maisha yako, uonekane katika sura ya Bwana, uonekane na mng'ao wa Bwana. Wakikutazama wamuone Bwana Yesu, wakikuangalia waseme huyu ni Mkristo halisi, sio wa kubahatisha, sio wa kukopikopi, ni Mkristo halisi. Haleluya, haleluya. Simama pale ulipo kwa miguu yako, mwambie jirani yako simama, simama. Wakikutazama waione chapa ya Bwana, waione chapa ya Bwana. Wewe mtu asikutaabishe tangu sasa, dunia isikutaabishe tangu sasa. Usitaabishwe na kitu cha dunia. Fahari yako iwe ni Bwana Yesu, fahari yako iwe ni uzima wa Yesu, fahari yetu iwe ni kujivunia wokovu, ni kukaa ndani ya imani kweli kweli. Tunatembea na imani ya Bwana Yesu asubuhi, mchana, jioni na kila wakati. Mshangilie Yesu analetea aliye hai. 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 Oh, fahari yetu ni nini jamani? Oh, kuonekana mtu mpya katika Kristo, kuonekana kiumbe kipya, upya wa Bwana aliyotuletea, onekana katika mng'ao wa utukufu wa Bwana. Haleluya. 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 Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno,
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
neno. Chukua hatua kusogea mbele, chukua hatua kusogea mbele. Oh, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yanapita, lakini neno linasimama. Neno,
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
neno. Sogea kwa imani, sogea kwa imani. Oh, neno linasimama. Hey, neno lake Mkombozi, mambo yote yanapita, lakini neno linasimama. Neno.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Hey. Oh, uchawi utapita, Neno la Mungu ni moto ulao. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuliko ule ukatao kuwili. Neno la Mungu ni nyundo ya kuvunja vunja. Neno la Mungu ni hai, litasimama. Wewe kaa kwenye neno, litakung'ariza. Hata kama unateswa na kitu kinachokutesa, sasa jua liko neno la Bwana ulilosikia linakwenda kung'ariza maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa uaminifu kabisa, kwa sababu Mungu anaona, Yesu anaona mpaka huko ndani yako, anaona kila kitu. Kama ulirudi nyuma kwenye wokovu, utanyosha mkono, nitakuombea. Au pia kama hukuwahi kuokoka kabisa, utanyosha mkono, nitakuombea. Alafu huduma nyingine zitaendelea. Mchungaji yupo, watumishi wengine pia wapo. Nyosha tu mkono wako ambayo, asante baba. Pigie makofi baba huyu. Oh, sana. Asante sana kwa ujasiri. Haya. Na usimwangalie mtu tunapoingia kwenye kuomba. Yaani kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Mwingine nyosha mkono, unahitaji kuokoka. Wewe usibabaike na mtu. Wewe na nafsi yako. Unahitaji kuokoka. Au uliokoka ukarudi nyuma. Hata ukijificha kwa sababu mchungaji wako hajui, Yesu anajua, Roho Mtakatifu anajua. Yote, hakuna cha kujificha. Nyosha tu mkono wako. Naona kuna watu wana sita sita. Usisite site ukasema sasa mimi sinaonekana niko kwenye kanisa la kiroho, alafu sasa naonekana sijaokoka. Kwani kuwa hapo sio shida. Shida huko ndani, umeokoka? Bwana anajua maisha yako. Bwana anajua nafsi mwako, anajua. Kama hujaokoka nyosha. Kabla tujaombea wagonjwa na wenye shida mbalimbali, tuombee hilo. Mwingine unaye sita sita, acha kusita sita. Ulirudi nyuma au kuwahi kuokoka kabisa? Pana uzima, furaha daima, njooni kafurahini. Oh, asante. Tuingie kuomba sasa kwa ajili ya wanaookoka kwenye YouTube na hapa pia. Karibu sana, tutafanyisha sala hii. Sogea tu mbele baba yangu, au hapo hapo ulipo, kama sauti yako itapaza tu sauti yako. Twende pamoja, useme: Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya neema yako kunifilia msalabani.
Katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya neema yako kunifilia msalabani.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokutenda, leo ziondoke zote, niwe safi kabisa.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokutenda, leo ziondoke zote, niwe safi kabisa.
Na mkataa shetani kwa jina la Yesu.
Namkataa shetani kwa jina la Yesu.
Nimekukubali Bwana Yesu uwe Mwokozi wangu.
Nimekukubali Bwana Yesu uwe Mwokozi wangu.
Roho Mtakatifu, na kuomba njoo ndani yangu, tawala maisha yangu kila siku.
Roho Mtakatifu, nakuomba njoo ndani yangu, tawala maisha yangu kila siku.
Asante Yesu kwa kunipenda.
Asante Yesu kwa kunipenda.
Liondoe jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Niondoe jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwenye kitabu cha tangu sasa niende na nguvu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Tangu sasa niende na nguvu zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Mshangilie Yesu Kristo wa Nazareti. Sogea baba, nikupe mkono. Sogea tu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, pewa nguvu mpya, pewa uwezo mpya katika jina la Yesu. Chochote kinachokufuatilia cha miungu kiharibike tangu sasa katika jina la Yesu. Nguvu za Roho Bwana zikujaze, utembee na hizo nguvu maisha yako yote, ufunikwe na damu ya Yesu kila saa, kila wakati. Tembea na nguvu za Roho Bwana katika jina la Yesu. Amina, amina, amen. Tunaingia kuomba. Una shida na kusumbua, Yesu atakuponya hapo hapo. Yesu yuko hapa, atapita. Haleluya. Tunapoingia kwenye eneo la maombi, kinachohitajika ni imani. Haleluya. Imani, imani, imani. Nyosha tu. Oh. Tuna wimbo wa kuabudu kwa ufupi tu. Nasikia tu wimbo wa kuabudu kwa ufupi tu. Watupe praise wimbo tu kwa ufupi tu. Jiachie mbele za Bwana Yesu. Usiende kwa mazoea, usiende kwa mazoea.
Ndio asili ya mema itatua mzigo wako, pia uzima, furaha daima,
Yesu atatenda jambo saa hii.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu sadaka inanena mema. Kweli damu ya Yesu hapa inanena mema. Damu ya Yesu inaponya magonjwa. Damu ya Yesu inaponya magonjwa.
Fumba macho yako, inua mkono wako. Fumba macho yako, inua mkono wako juu. Utaondolewa mzigo uliokulemea. Kilichokulemea kitatoweka sasa. Msalaba wa Yesu unatuondolea kila mzigo, kila dhambi, kila uovu, kila kifungo. Sante Yesu kwa uaminifu wako. Sante Yesu kwa uaminifu wako. Sante Yesu kwa ajili ya uaminifu wako. Yuko mama yuko hapa amelemewa. Yuko mama yuko hapa amelemewa. Yuko dada yuko hapa amelemewa. Yuko mtu yuko hapa amelemewa. Hata kwenye YouTube channel ya Bwana, hata wanaotazama, yuko mtu amelemewa mahali. Lakini Yesu umesema tutue mizigo yote, tutue mizigo yote, tutue mizigo yote. Mzigo wako unaondoka mama, mzigo wako unaondolewa. Yesu anakuondolea mzigo wako. Yesu anakuondolea taabu yako. Yesu anakuondolea kifungo kilichojificha kwa siri. Yesu anakuondolea kifungo kilichojificha kwa siri. Yesu anaondoa hilo tatizo. Yesu anaondoa hiyo taabu. Yesu anaondoa hayo maumivu. Yesu anapita kwako saa hii. Weka imani tu, weka imani tu. Yesu ni mwaminifu. Yesu ni mwaminifu. Yesu ni mponyaji. Yesu ni mwaminifu. Lililokulemea ndani ya moyo, linalokusumbua, ugonjwa wowote, nguvu yoyote inaondoshwa katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Na kushukuru Baba kwa ajili ya huruma zako nyingi, kwamba unatusikia na kwamba unatenda katika jina la Yesu. Paza sauti, sema: Ee Bwana Yesu, asante kwa huruma zako, asante kwa rehema zako. Chochote kilichonilemea, chochote kilichonilemea, teso lolote juu ya maisha yangu, maumivu yoyote, kila mzigo ulio juu yangu, ulio ndani yangu, kwa jina lako na kwa damu yako, katika msalaba wako ninaondolewa.
Vinaondolewa, mzigo unaondoka, vifungo vinaondoka, nguvu za adui zinaachia kwa jina la Yesu.
Mzigo unaondoka, vifungo vinaondoka, nguvu za adui zinaachia kwa jina la Yesu. Roho yoyote, ugonjwa
Roho yoyote,
Chochote, chochote cha siri juu ya nafsi yangu, ndani yangu, juu yangu, kwa jina la Yesu, na kiniachie sasa, kiniachie sasa, kiniachie sasa, kiniachie sasa, kiniachie sasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kifungo chochote, chochote cha juu ya nafsi yangu, ndani yangu, juu yangu, kwa jina la Yesu, kiniachie sasa, kiniachie sasa, kiniachie sasa, kiniachie kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, toka achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, toka achia, toka toka achia, toka achia, toka achia, toka toka achia, toka achia, toka achia, kwa jina la Yesu, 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 kiachie mara moja, kiachie nafsi, kiachie mwili, kiachie kwa jina la Yesu, kiachie ufahamu kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kifungo chochote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu, toka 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 kwenye matumbo, toka kwenye matumbo, toka kwenye mifupa, toka kwenye mwili mzima, toka kwenye mwili, toka mwili mzima, toka kwenye mwili mzima, toka kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu, achia nafsi hiyo, achia nafsi ile, achia nafsi ile, achia nafsi hiyo, achia nafsi hiyo, achia mwili huo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kifungo chochote funguka kwa jina la Yesu, kifungo chochote, kifungo chochote funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kifungo cha ufahamu funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho za matatizo toka, achia, hama kabisa, toweka kabisa, hama kabisa, toka kabisa, toka kabisa, toweka mara moja, toka kabisa, toka ndani ya mwili, toka ndani ya matumbo, toka kwenye kifua, toka kwenye kiuno, toka kwenye miguu, toka kifuani, toka kwenye ufahamu, achia ufahamu, achia ufahamu, achia ufahamu, achia ufahamu kwa jina la Yesu, achia ufahamu, achia ufahamu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ifanye vita, damu ya Yesu ifanye vita. Chochote cha mauti, chochote cha uganga, chochote cha matambiko, chochote cha kurithi, chochote cha urithi, iachie nafsi yako, iachie maisha yako kwa jina la Yesu. Nguvu za mauti, nguvu za magonjwa, kwa jina la Yesu, haya achia, haya achia, haya achia, haya achia, funguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote cha giza, toka achia, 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 nguvu za giza, toka achia, roho za giza, toka achia kwa damu ya Yesu, toka achia, chochote cha giza, toka achia kwa jina la Yesu, toka achia, damu ya Yesu ikupe uzima, toka achia kwa damu ya Yesu, uzima wa Yesu, kwa damu ya Yesu, nuru ya Kristo, kwa jina la Yesu. Chochote cha giza, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, toka achia, roho za mauti, toka achia kwa damu ya Yesu. Kila ufalme na mamlaka, toka achia na zivunjike. Nira za giza, toka achia kwa damu ya Yesu, toka achia, ziharibiwe. Roho za mauti, toka achia, toka achia. Nguvu za giza, toka achia, achia nafsi yake, toka achia kwa damu ya Yesu. Roho uzima, damu ya Yesu ikanene mema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila cha giza, toka achia kwa damu ya Yesu, toka achia kwa jina la Yesu. Nguvu za adui haribika kwa jina la Yesu Kristo. Damu yako Yesu kamnenee mema, uzima wa Yesu. Giza, toka achia kwa damu ya Yesu. Roho za mauti, nguvu za giza, toka achia kwa damu ya Yesu, toka achia.
Tunatamka uzima, tunatamka afya njema, tunatamka afya njema, tunatamka kuachiliwa huru, tunatamka kutoka gerezani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nguvu za miungu, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia kwa damu ya Yesu. Uzima wa Yesu na nuru ya Kristo ikuangazie. Mfalme wa giza, toka achia kwa jina la Yesu Kristo.
Nguvu yoyote
Achia nafsi yake, achia haraka, achia haraka, achia haraka.
toka kwa jina la Yesu, achia,
Roho za uchawi, roho za mauti, toka achia, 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 achia nafsi, toka achia.
kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu,
Roho za maruani, roho za ushirikina, toka achia kwa jina la Yesu.
achia mwili, achia nafsi, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, achia. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba mpendwa, endelea kuomba, usinyamaze, usinyamaze, endelea, endelea.
Haribika kwa damu ya Yesu, toka achia, nazikatike. Roho za giza, toka achia. Kila cha ufalme wa giza, toka achia kwa damu ya Yesu.
Bwana anakufungua ulipo wewe, hujui kifungo chako.
Kila cha giza, toka achia, vunjika, toka achia, vunjika, toka achia, vunjika.
Yesu amejua kifungo ulicho nacho. Endelea kuomba, endelea kuomba, acha kumwangalia yule, acha kuangaliana, omba peke yako, hiyo nafsi yako.
Damu ya Yesu ikombolee kila agano, kila kifungo kwa damu ya Yesu. Funguliwa, iwe huru, iwe huru, iwe huru.
Shetani amekukamata, wewe hujui Mungu yupo akutendee mema jioni ya leo, akufungue, akuachie huru, akuachie huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Mzigo wote uliokulemea, toka achia kwa damu ya Yesu Kristo, toka achia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nguvu za adui, toka achia. Damu ya Yesu ikuponye, damu ya Yesu inene mema, roho uzima, mauti ondoka kwa damu ya Yesu, mauti ondoka, giza toka, haribika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, naachilia moto, naachilia moto juu ya kila moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto ya nafsi, naachilia moto, naachilia moto kuanzia ubayo na utosi wa kichwa, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, toka, achia haraka, toka, achia haraka kwa moto wao, toka haraka kwa damu ya Yesu, toka, haribiwa. Yesu, moto wao, moto wao, nguvu za mauti, achia. Roho za uganga, uchawi, achia na ziharibike hizo nguvu, toka kwa damu ya Yesu, toka, toka, toka.
Nguvu yoyote kinyume cha upaji ninaihamisha kwa jina la Yesu, ninaiamuru kuachia nafsi, kuachia mwili, kuachia fahamu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, fanya haraka, uwe huru, huru haraka, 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 uhuru wa Yesu. Hiyo damu ya Yesu ipite neno, ipite, ipite, ipite.
Kifungo chochote, kifungo chochote tunakata maagano yoyote, maagano ya kichawi kwa jina
Giza ondoka, roho za giza, roho za mauti, kwa jina
Achilia nafsi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia, moto wao, nguvu za mauti, toka, achia kwa damu ya Yesu, haribika, toka, hazivunjike, nira za giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho za mizimu toka mara moja, roho za mizimu toka mwilini, toka njia, toka njia, toka njia, roho za mizimu toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, toweka maneno yote waliokunenea kinyume cha uumbaji, toweka mara moja, hama kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, tunaamuru kila roho za kiupuzi ziachie mahali hapa, ziondoke kwa jina la Yesu, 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 toweka, hama mara moja, achia nafsi, achia nafsi, achia kifua, achia tumbo, achia viungo vyote, achia, achia, achia kwa
Hiyo damu inanena mema, ikanene mema, uzima wa Yesu. Damu ya Yesu. Toka kila uchawi, uganga, toka kila uchawi, kila uganga, toka kila uchawi, kila uganga, kwa damu ya Yesu, toka kila aina ya roho za mauti na giza, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, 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 cha giza, toka, achia, vunjika, haribika katika jina la Yesu. Funguka, uwe mzima kwa damu ya Yesu, uwe na uhuru wa Yesu, kwa damu ya Yesu. Giza, toka, fanya haraka, achia, toka
tunatamka uzima, tunatamka uzima kwa jina la Yesu, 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 toweka kwenye tumbo, toka kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaachilia nuru katikati ya giza, tunaachilia nuru, tunaachilia nuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu, toka, vunjika. Yes, wote potea, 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 potea kwa damu ya Yesu, toka, haribika kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Nguvu za giza, toka, haya,
Roho yoyote ya marumizi na manuizo kwa jina la Yesu, toka njia toka njia kifua, toka njia mwili mzima, toka njia, toka njia kwenye viungo vyote, toka mara moja, hama mara moja, toka ndani, toka toka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai.
toka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Roho ya uchawi, uganga, ushirikina, matambiko na zivunja hizo nira, nira za ukoo, nira nguvu za mauti, nguvu za uganga, roho ya maonevu, haya, achia maisha yake kwa damu ya Yesu. Nao baba, umesikia shida kwenye tumbo, kwenye mgongo, nyosha mkono wakati naomba. Aha, sogea tu huku. Dada, inua mikono yako tu juu. Inua tu, sogea tu hapa. Sogea. Mwingine ulisikia shida kwenye mgongo, kwenye miguu, popote, wakati tunaomba, sogea tu hapa. Yesu wa Nazareti anakuweka huru. Yesu wa Nazareti anakuweka huru. Anakuweka huru. Nguvu za giza, achia nafsi ya huyu dada haraka kwa jina la Yesu. Toka, potea, toka, potea kwa jina la Yesu. Enyi miungu, maruani, uganga, nira zote mlizomfunga na ziharibike kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Roho za nyoka, haya, achia, achia haraka. Nguvu za nyoka, uchawi wa nyoka tunawapiga katika jina la Yesu, nawapiga katika jina la Yesu. Haraka, toka, achia, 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 achia. Mweke mkono kwenye tumbo lake hilo. Chochote kilichoingia ndani ya tumbo kupitia vyakula, vinywaji, teketea, haribika, teketea, haribika, teketea, haribika. Roho iliyoingia kwa njia ya chakula ndani ya hilo tumbo, haya, kwa jina la Yesu, toka nje, mwachie, awe huru, awe mzima, awe huru, awe mzima. Kila agano vunjika, haribika kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nuru ya Yesu ikuangaze, giza lote ondoka, maumivu, chochote kinachotembea kwenye mwili huu cha ufalme wa giza, kwa jina la Yesu toka, achia. Simama tu hapo dada, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa uponyaji, asante kwa uponyaji, asante kwa uaminifu, asante kwa uweza wa jina lako, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Naomba muite dada yule. Dada sogea, kwa damu ya Yesu. Kuza mauti, toka, achia, kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Kinachotembea kifungo chochote juu ya nafsi yako kuanzia sasa mwisho, kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kumponya. Nguvu zako, uweza wako umpitie sasa. Mauti, vifungo, toka, funguka, uwe huru. Vyote vya miungu na mizimu na vipiga kwa jina la Yesu, toka, achia nafsi hii, funguliwa kwa huru kabisa, maisha yako, nafsi yako. Asante mponyaji kwa uweza wako katika jina la Yesu. Kila mzigo mzito toka, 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 achia, kuwa huru, huru, huru kwa jina la Yesu. Tunapoomba kuna shida nasikia sasa hivi?
Unasikia kwa sawa? Asante Yesu kwa kumponya. Asante Yesu kwa kumponya. Nguvu za giza na mauti, ondoka kwa jina la Yesu. Funguka uwe mzima, funguka uwe huru, funguka katika jina la Yesu Kristo. Inua tu kichwa chako ndugu yangu, inua mikono yako kwa Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya huruma zako na rehema zako na fadhili zako. Mpe kuona raha nafsini mwake na nguvu zako zimjaze. Kile cha adui kuanzia sasa, toka, achia, toka, achia. Kuwa na uzima, afya njema na nguvu za Roho kuanzia sasa. Nguvu za miungu, toka, achia kwa jina la Yesu. Tembea na afya, tembea na ushindi katika jina la Yesu. Niliyemuita karibu. Inua tu mikono yako juu dada. Yesu wa Nazareti, nakushukuru kwa ajili ya uweza wako na nguvu zako. Asante kwa sababu ya neema yako katika jina la Yesu Kristo. Lile la giza lililosimama kwa siri, lile la giza lililosimama kwa siri, na liharibike tangu sasa, na liharibike kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nguvu zako zimjaze kwa jina la Yesu. Kila mtego haribika kwa jina la Yesu. Toka, achia miguu, achia miguu, funguliwa miguu yako, funguliwa hatua zako, funguliwa nafsi yako kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa kumponya. Baba, asante kwa uponyaji kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ndani ya tumbo hilo chochote kilichoingia cha vyakula, cha maagano, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Tembea na uzima, tembea na uhuru, tembea na nguvu kwa jina la Yesu. Sasa hivi hapa tulipoomba umesikiaje dada? Wewe, sasa hivi hapa tulipoomba umesikiaje? Sasa hivi mara ya pili. Kuna shida unaisikia kwenye mwili? Mwekee mkono kwenye kiuno chake. Nguvu zilizokamata na zing'oa kwa jina la Yesu tangu sasa. Uliyekamata viuno vyake, haya achia. Uliyekamata uzazi, achia. Uliyekamata, unayekusudia kuharibu uzao, pepo toka, mwachie. Kila mkanda uliokufunga katika viuno na uharibiki huo mkanda na uharibu. Uliyekamata viuno, kiti chochote kwenye hiyo viuno, na vunja hicho kiti kwa jina la Yesu. Haribika kwa jina la Yesu. Funguliwa tangu sasa, uwe na uzima, kisha uwe na tele katika jina la Yesu. Maumivu ya viuno yeyuka, toka nje, achia kwa jina la Yesu. Nenda na uzima na nguvu za damu Yesu katika jina la Yesu. Damu yako Yesu ikanena mema.